Sisi tuna kazi kubwa kama giant na kama icon wa mpira wa Afrika. Tunahitaji kusajili wachezaji wakubwa ili kwenda kushindana na wakubwa wenzetu. Ndio maana katika dirisha ya usajili tangu imefunguliwa Afrika, vilabu ambavyo vinavyozungumzwa ni vinne tu. Yanga sijui amevamia Ivory Coast, National sijui ameenda Algeria, sijui nani, Mamelodi sijui ameenda masikia Argentina. Unanielewa? Ni watu wakubwa wanne ndio wanatikisa soko la usajili barani Afrika kwa sasa.
Nimeelewa.
Kwa sababu wanne tu, yani National, Yanga, Mamelodi na Esperance de Tunisia.
Watu wanne.
Kwa sababu hawa wana kazi kubwa kwa ajili ya kugombania FIFA Club World Cup kwenda 2029 kwa mujibu wa rais wa FIFA na kwa mujibu wa FIFA wenyewe. Kwa ni lazima ili upate nafasi ya huko ni lazima utawale katika barani Afrika, hususan katika kabingwa barani Afrika. Kwa kabingwa kukutana na timu ambayo design kama hizo. Kwa sisi ukisikia bwana Yanga yuko Ivory Coast amevamia, Yanga si yuko Guinea, sio yuko wapi, Gambia si yuko wapi, umeelewa? Kwa ajili tunajiandaa kwa kabingwa barani Afrika. Na of course na kama umsikiliza rais wa klabu ya Yanga amezungumza juzi, amekwambia tangu ameanza kufanya usajili hajawahi kufanya usajili mkubwa na wachezaji wakubwa maishani mwake kama ndani ya msimu huu. Tafsiri maana yake tunajiandaa kwa kabingwa barani Afrika kwa sababu sisi ni mabingwa ndani ya nchi. Tunapewa bendera ya nchi kwenda kwenye kabingwa. Ni lazima kama bingwa wa nchi lazima usajili wachezaji wakubwa ili uende ukashindana kina National. Ndio maana utasikia Yanga anasajili, sio National anasajili, Mamelodi, hauwezi ukasikia Simba wanasajili wala mtu mwingine kwa sababu sio zama zake, yani sio utawala wake huu ambao wa wakubwa. Simba anasubiri makapi na ulichafu. Ndio baada ya wakubwa kuchukua wachezaji cream kubwa bora, wao unaangalia makapi yapi yamebaki ndo wasajili.
Mwalimu, ndo mmefikia huko?
Ndo level yetu. Yani ndo level, ndo standard ambayo tumeiweka Afrika. Afrika Yanga ni icon, timu ambayo imekusanya vikombe vitano ndani ya msimu duniani ni Yanga peke yake. Kwa standard hiyo ambayo tumeiweka ni lazima tushindane na kina National. Leo hii National wanakuja kuomba udhamini ndani ya klabu ya Yanga na wanapata udhamini. Huo ndo ukubwa.
Ukubwa wa
Hujamuona haya yuko hapa mbele ya National. Atavaa kabingwa na ligi ya Misri. Haya si GSM.
Yes.
Yaani GSM anaamua kuonesha yeye mimi nina fedha, mimi ni tajiri. Anaamua kudhamini bingwa kihistoria National. National anavaa jezi haya. Kwa hiyo mtu akisema anatoa fedha kwa ajili ya usajili Afrika na kushindana, anazo hizo fedha. Ndio maana unamsikia GSM kavamia sehemu fulani, GSM sasa anataka kumleta nani na nani. Ni hiyo ndo kubwa huo, sio kwa bahati mbaya. Mohamed hawezi kumsikia, Mohamed atasubiri tu makapi na oli chafu zilizobaki baki ndo anapewa kwenye nyumba yake. Lakini vile vile sisi tunaboresha nyumba yetu. Ni nyumba iko vizuri, tunafanya finishing, kumalizia kidogo kidogo kupaka rangi na nini nini ili nyumba iwe bora zaidi.
Kuboresha.
Wao sisi tunachokifanya ni kubomoa kwao.
Mnabomoa kwao.
Ni kama mwaka jana ambao tumemchukua Clatous Chama na mwaka juzi tumemchukua Jonas Mkude. Mwaka huu tunaenda kubomoa tena.
Mwaka huu tuende vizuri kwanza mwalimu. Mwaka huu
Sikiza Salome, Mtanange TV, mnisikilize.
Hamtaki amani.
So amani, yani sisi ndo sifa timu kubwa Salome. Salome nishakupaga mfano duniani. Duniani. Kuna mtu anaitwa Abraham Lincoln, ushakumsikiaga?
Nielezee vizuri.
Abraham Lincoln alikuwa ni baba wa demokrasia. Umeelewa? Alikuwa ni rais wa Marekani. Umeelewa? Yule Abraham Lincoln kwa sababu yeye alishagombania wenyekiti wa serikali ya mtaa. Ashagombania Senate akashindwa. Akaenda kugombania urais wa Marekani akashinda. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa yule aliumbwa kwa vitu vikubwa. Unanielewa? Papa, ukichukua papa, ukichukua kibwawa chako hapa, ukitengeneza kibwawa, papa ukamweka ndani ya maji, papa hawezi kukua. Papa anahitaji bahari. Umweke pale, papa linakuwa likubwa, anaweza kumeza hata wewe. Ndio sifa ya papa. Lakini papa akiwa ndani ya maji, sifa yake kubwa ni kula visamaki vidogo vidogo.
Huyo papa ni nani?
Katika sasa tutaenda kuna usajili hapa. Yaani Lianga hili ni lidude fulani hivi likubwa hivi.
Ndio papa lenyewe.
Vilabu vidogo vidogo kama visamaki vidogo vidogo tunavita visimba hivi ndio vidagaa.
Hivi dagaa sisi Yanga tunaenda kufanya pale, tunavila chwa chwa chwa, tunaondoka nayo. Tunaenda wapi? Tunakula. Ndio kama wanavyofanya National, ni kama wanafanya Real Madrid. Wanatafuta vitimu vidogo vidogo hivi, wanaenda kuvivamia, wanaenda kuvinyang'anya wachezaji, wanatengeneza. Ndio sasa hivi nikwambia huwezi kusikia Simba kuna usajili kwa sababu ni kadagaa. Huu ni muda wa mapapa. Yanga msajili nani, msajili nani, ndio kubwa huo. Kwa tafsiri yake ni nini? Kwa sisi so hatujaumbwa mambo madogo madogo mwaka huu. Ni kama Lincoln. Tunahitaji klabu bingwa barani Afrika. Ndio tafsiri ya usajili. Ndio maana nikwambia wewe gombania mwenyekiti wa serikali mtaa akashindwa, seneta akashindwa, ugavana akashindwa, akaenda kuwa rais wa Marekani. Kwa sababu aliumbwa kwa mambo Sisi tumeumbwa Yanga Sports Club kwa mambo makubwa.
makubwa.
Timu ya kwanza ardhi ya Tanzania kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Unazungumza Yanga. Huo ndio kubwa. Timu ya kwanza makundi 98 kurekebishwa, timu ya kwanza kuingia. Tunaanza kuingia sisi, anafuata National. Sisi ni wakubwa. Kwa ukubwa wetu lazima tuoneshe kuna usajili. Ukubwa wetu lazima tuoneshe kuna mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumeumbwa kwa mambo makubwa makubwa. Haya mambo madogo madogo tunaachia kina Viola. Sisi tunadili kwa ajili ya klabu bingwa.
Bingwa Afrika.
Nembo bendera ya nchi hii anayepewa ni Yanga peke yake kwa sababu ni bingwa. Wengine wakienda kule wapewi bendera ya ubingwa, bendera ya nchi hapewi kwa sababu hawakilishi nchi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ndio sifa yetu. Sasa sisi ukisikia tumevamia sehemu fulani, yes, lazima upongezwe kwa sababu wao watu wameamua, na ni kweli. Ni kweli GSM nimemwangalia kabisa, GSM amekasirika.
Hutaki utani.
Amekasirika GSM, hacheki na yoyote. Ukimwambia kuna mchezaji fulani huyu ni mali, GSM angalii mara mbili tu, anafanya ATM pa pa pa, chukueni ukamlete.
Maokoto haya.
Unanielewa?
Nakuelewa.
So mpaka yule mwingine wakae familia kikoo, wakae ukoo familia, wajadiliane, itoke milioni 500.
Waanze kujadiliana.
Baada ya kutoka milioni 500 waende tena katika ile kamati ya usajili, wakae wajadiliane, tunatoa milioni 200. GSM hafanyi hivyo. GSM ukisema namhitaji huyu, anakuambia, anakuandikia pacheki pa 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 pa, kadro kalete, kwa sababu yuko ategemei fedha za ukoo, ategemei fedha za familia, mpaka dada akae, baba akae, mama akae, wajadiliane ndo atoe hizo fedha.
Anakuletea mapema. No. Nategemea hatari.
GSM peke yake akikaa anasema huyu ni nani, chukua cheki kalete, ndo kazi ya GSM anafanya.
Hatari.
Sasa huyo hawezi kushindanisha na watu wengine. Kama leo National anadhaminiwa na GSM kupitia Aya, ni nani Afrika ambaye ataweza kubisha mbele ya GSM? Au mchezaji gani ambaye atagoma GSM akimtaka? Ndo tafsiri ya tajiri wa mpira. Mpira wa nchi hii utapata majuto ni siku GSM akasema anakaa kando kwa ajili ya mpira, mpira wa nchi hii utaporomoka.
Utapata majuto.
Narudia tena, ligi ya nchi hii, thamani ya mpira wa Tanzania itakuja kushuka pale GSM akasema kuanzia leo mimi sidili na mambo ya mpira na dili na mambo mengine. Hii ligi nafasi ya 4 unasema kwa ubora barani Afrika itateremka, itafika mpaka nafasi ya 200.
Nafasi ya 200.
Standard DSM ambayo ameweka, hawa wengine hawajawahi kufanya. Yule tajiri wao ashakususa, lakini ligi ya Bongo kabaki pale pale. Unanielewa?
Naelewa.
Yule tajiri wao ashawahi kususa, ligi ya Bongo ikabaki pale pale na timu zikawa zinafanya vizuri kimataifa. Lakini GSM siku akisema nasusa, mpira wa nchi hii unaenda kuporomoka.
Mambo yanaharibika.
Kwa ni muda mwafaka kwa Tanzania wote, ikiwapendeza, ni muda mwafaka mnapokuwa mnaenda kusali kanisani au msikitini au siku, muwe mnamwombea GSM aishi miaka mingi na aendelee kuwekeza ndani ya mpira wa nchi.
Mwalimu, kuna nyota ambao wametajwa, mmeingia kwenye vita na Simba, lakini inaonekana kama mmekuwa wamba kwenye hilo. Ametajwa Moussa Balla Conte, kuna mwamba kabisa katajwa, lakini kuna Akua mwingine pia ametajwa. Wote inasemekana mliingia vita na Simba, lakini tajiri kasema kauli moja tu, mambo yakawa ndivyo.
Sikiliza, nimekwambia kitu kimoja. Simba hajawahi kushinda vita yote, battle yote na Yanga Sports Club.
Simba hajawahi.
Tangu imeumbwa kuna tumbo la mama yao, tangu acheze katika mpira wa nchi hii. Yaani battle yoyote ya Yanga Sports Club Simba hajawahi kushinda.
Sisi tukihitaji mchezaji yoyote tunamchukua. Sikiliza mdogo wangu, sikiliza kale mdogo. Sisi tulimtaji CEO Senzo Mazingizi akaondoka ndani ya klabu ya Simba.
Mkamchukua.
Tulimhitaji Haji Sunday Manara tukamuondoa ndani ya klabu ya Simba. Tulimtaji Clatous Chama kuna ubora wake tumemuondoa ndani ya klabu ya Simba. Sisi ni majeuri. Sisi tuna fedha. Kwa bato yoyote unasikia ati Simba ameweka bato na Yanga hajawahi kushinda tangu ameumbwa kuna tumbo la mama yao. Ukisikia mchezaji huyu Yanga anamhitaji, Simba anamhitaji, Simba inabidi arudi nyumbani kuosha vyombo, amwachie baba wa mpira Tanzania na baba wa mpira wa Afrika. Yanga afanye jambo lake. Simba hajawahi kushinda vita yote mbele ya Yanga Sports Club. Inawezekana mimi kama ni mgeni, niambie vita gani ambayo amesha kushinda. Celestin Ecua kwa daraja lake katika Afrika haistahili kucheza vilabu viwili tu, ni National na Yanga Sports Club.
Ambavyo ni
Kama madaraja hayo mawili angekosa hizo timu, maana yake ipaswa acheze Ulaya, lakini sio klabu nyingine yoyote ya Afrika ndogo ndogo. Celestin Ecua anahitaji kuwa ni mchezaji ambaye anahitaji makombe na medali. Makombe utapata wapi? Celestin Ecua anahitaji mchezaji ambaye atacheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Atacheza timu gani zaidi ya Yanga? Ndio maana alivyoona kuna ofa sijui ya Simba, akasema mimi kwa hadhi yangu siwezi kucheza timu ndogo kama ya Simba. Kwa sababu Tanzania Giant ni Yanga Sports Club peke yake. Sehemu ambayo unastahili kwenda kucheza ni Yanga peke yake.
Akishindwa Yanga basi nje
Akishindwa Yanga aende National, akishindwa National aende nje.
ya nchi.
Ndio maana nilivyosikia hizo vita, leo hii mnamsikia Mohamed analia chumbani peke yake kama mtoto mdogo kwa sababu baada ya kushindwa hizi vita.
Mohamed Doumbia.
Narudia tena, kashindwa hizi vita, Mohamed analia peke yake chumbani kwa sababu anashindana na GSM. Tumemleta Doumbia. Na kuna watu wanaambia asubuhi, ukimuona mchezaji wa Ivory Coast au mchezaji yoyote wa Kiafrika ameenda Ulaya na Ulaya ametisha, huyo muogope. Alitokea Elia Mpanzu alienda Genk kufanya majaribio tu alishindwa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Pape Sakho ametoka Simba akaenda Ufaransa timu daraja ya pili akashindwa, amerudi Afrika. Huyu amekaa Afrika miaka mitatu na ubonda. Daraja yake ni daraja kubwa kuliko wachezaji wowote. Na mimi tangu nimeangalia mpira, kufuatilia mpira wa nchi hii, hajawahi kutokea namba 10 bora kama Doumbia. Naomba Mungu na hii video isave. Huje baadaye kunihukumu. Nakwambia tena, ndani ya msimu huu mchezaji ambaye atakuja kutikisa Afrika na ligi kuu Tanzania bara, tunazungumza ni Doumbia. Na hii itasababisha Azam Media. Azam Media. Na ninaona ndani ya msimu huu watapeleka vingamuzi bei kuongezeka ni Doumbia na sio mchezaji mwingine.
Vingamuzi mpaka vinaongezeka bei. Doumbia huyo.
Save hii video.
Na save.
Watatangaza Azam. Baada ya kusikia Doumbia amekuja katika ardhi ya Tanzania na ubora ambao ukimwangalia alivyocheza, Azam wana kila sababu kupandisha bei ya vingamuzi ili Watanzania na dunia kwa ujumla wapate burudani za Doumbia, ubora udambu udambu ya Doumbia.
Bei, bila
Yule hatari. Ile mashine hatari. Yani siwatishi, yani kwa jinsi nilivyomuona kwa hizi timu zenu ndogo ndogo.
Unatutisha.
Tusimalize maneno. Tusimalize Lakini GSM amekasirika.
Maneno. Kuna Moussa Balla Conte. Umemtazama huyo mwamba pia.
Ama mwangie tukisema hapa, ukisikia kufuru kuna usajili ndio huu. Bolo Kante. Zungumza vizuri.
Nimtaje vizuri.
Bolo Kante.
Kante.
So Conte.
Kante.
So Musa Bolo Kante.
Kante. Hatari.
Jiko la chini. Wanacheza double pivot yeye na Lydia Ucho.
Imeisha hiyo.
Namba 6 yeye na Lydia Ucho. Midfield ya chini katikati. Wanacheza hivi double pivot hivi. National akipata sare nusu finali kabingwa barani Afrika. Njoo uje uchukue milioni 10 hapa Bakuli Mbosho.
National akipata?
National tutakutana naye kabingwa nusu finali.
Akipata sare, njoo uje kuchukua milioni 10 hapa Makumbusho.
Milioni 10.
Save hii video. National. Una Dumbia, una Aucho, una Sesi Nyekua, una Pacome, una jezi namba 6. Sikiliza, tusiandikie mate ya kati wino.
Mate upo.
Hii video isave Salome kwa manufaa yako ya baadaye. Bolo Kante, Dumbia, National wakipata sare nusu fainali kabingwa barani Afrika, njoo uje kuchukua milioni 10 kwa Yanga hii.
Sare. Nitakuja mwalimu.
Tumefanya usajili ambao kuna timu nyingine haitaweza kuingiza timu uwanjani.
Mmefanya usajili?
Tumefanya usajili ambao kuna timu zingine wakisema tunaenda na Yanga watasema tunaumwa, tualishe hiyo mechi.
Hatari.
Timu zitakimbia mwaka 2025 na 26. Haitaanzia kuna klabu bingwa, itaanzia katika ligi kuu Tanzania bara, kuna watu watakimbia.
Kuna watu watakimbia.
Tumeleta moto.
Na pichezi zitakuwa nyingi.
Sikiliza, ile tarehe 8 Machi, ile tarehe 8 Machi, hiyo cha mtoto. Tumeleta wachezaji ambao ukiwaangalia na vilabu vikubwa Afrika hauoni tofauti. Yaani ukiangalia wachezaji wa Yanga na National hauoni tofauti. Ukiangalia usajili wa Yanga jinsi wanavyosajili na leo hii ukiangalia na Chelsea unaona ni daraja sawa.
Mambo yanaendana.
Sawa. Yaani unaona tofauti ni moja tu, hao wako Ulaya, hao wako Afrika. Tofauti yao ni hiyo. Lakini kiuwezo wachezaji wa Chelsea na Yanga ni daraja ni sawa. Sasa hiyo ndio Chelsea
Si huyu ambaye jana amechukua ubingwa.
huyo huyo ambaye amemsulubu Man City, PSG.
PSG.
Huyo huyo. Kuna kipindi tulifanya interview Salome, nilikwambia hapa PSG unaona unasema hao ni bora. Hawa hawajakutana na Yanga, hawajakutana na Chelsea, hawajakutana na Barcelona.
Ulisema.
Nilikwambia sikukwambia?
Ulisema.
Wamekutana Chelsea imekuwaje?
Wamepigika.
Ndio maana nimekwambia hii hata hiyo PSG umesema ni bora. Ikikutana na Yanga hii PSG inaweza kapigwa mara mbili zaidi alichopigwa jana. Ni ukweli wa Mungu. Ni ukweli wa Mungu nakwambia.
Ni huu usajili wa msimu huu tu.
Narudia tena, usajili wa msimu huu ambao tumefanya marekebisho, maboresho kidogo. Hao PSG ambao ulisema ni bora, ambao nilikwambia PSG wakikutana na Yanga angalau bao chache ni 5 au 6.
Hatari.
Jana umeona amepigwa bao 3. Nimekurudia tena, narudia tena.
Wamepigwa tatu.
Hao PSG hawa wakikutana kwa Yanga hii wakiambulia, maana yake watapigwa mara mbili kuliko kipigo cha jana.
Hatari. Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko Chelsea.
Sisi na sisi ni sasa Chelsea unasema timu bora naye. Chelsea timu bora? Chelsea haiwezi kuwa bora kwa sababu umepiga PSG. Wewe bora hujakutana na TBS ya mpira duniani, Yanga Sports Club, tukupime. Yaani wewe Chelsea kama bora, wewe si bora umepiga PSG, tukupime. Alafu tujue kama ni bora. Tushawaambia vilabu vingi wewe sio bora. Huo ubora umekutana na nani?
Na nani?
Sisi Simba kwa sema ni bora, sio mwongoza ligi si bora. Tulikwambia ukutane na Yanga ikaje?
Mambo kama magumu.
Wale Mamelodi sasa bora, Mamelodi nyumbani kwao tuwafunga pale pale kwao. Kasoro rais wao tu aliamua kupindua matokeo. Yaani wewe ubora umekutana na nani? Ili uwe bora ni lazima ukutane na TBS ya mpira duniani, Yanga Sports Club.
Ambao ni Young Africa.
Tukupime. Baada ya kupima ndio utajua wewe ni bora.
Ni bora. Sasa mwalimu, kwa nini mnaiba captain wa watu huko tena? Mwewe wenzenu wanajaribu kuendelea kutengeneza kikosi, nyewe huku mnaboresha lakini bado mnawabomoa kama ulivyosema.
Ni maskini. Wewe Salomo unafanya kazi, lakini mwisho wa wote unataka mapato na sehemu pazuri pa kuishi. Maskini. Umaskini wao ndo tunafanya hiki ambacho tunaangalia wachezaji bora tunanyang'anya tu. Na sisi tunawapola. Yaani sisi kazi yetu sio kuwachukua, tunawapola. Yaani wewe unataka simu, tunakuchukua hivi unauona na ufanyi chochote. Ndio tunachokifanya sisi. Tunawapola kwa sababu ya umaskini wao. Na tunawapola kwa sababu hawastahili kuwa na mchezaji captain kama yule. Hastahili kuwa naye. Anahitaji sehemu jukwaa kubwa la kuonesha ubora wake zaidi ambao ni Yanga Sports Club. Ndio sehemu pekee ambako kuonesha ubora wake. Lakini vile vile tunataka tumuoneshe apate ushindani ili aendelee kuwa bora zaidi. Kuna klabu yake ana mshindani, wanakutana na viande wale wale kila msimu wanaachwa hao. Sasa tunamwambia njoo hapa tukupate upate ushindani ili kiwango chako, ili uwezo wako uimarike uende juu zaidi. Ndio sisi tunachokifanya. Manufaa yake yeye. Na tunafanya kwa manufaa ya mpira wa nchi. Yanga ni jukwaa kubwa ambalo litamsaidia kapteni kwenda katika FIFA Club World Cup kwa sababu Yanga imebakisha miguu minne. Hii icheza kwenye FIFA Club World Cup 2029. Kule timu yao haipo.
Timu yao haipo.
Unaona?
Haipo katika timu 15 bora zinazogombania katika FIFA Club World Cup, hawapo.
Sio kwenye zile ambao wako namba 5 kwa ubora. Sasa hivi hawachukui hizo.
Hapa tunazungumza na FIFA. CAF bosi wao ni nani? FIFA. FIFA ndo mwenye mpira. FIFA ndo anaamua taratibu. Amesema ili uende katika FIFA Club World Cup ni lazima ushiriki mashindano ya klabu bingwa yameanza msimu huu, ambao Pyramid amepata nafasi kwenda katika FIFA Club World Cup 2029 kama bingwa. Yanga hapo tunavyozungumza tuna point 11, tuko nafasi ya 9. Simba, AS Berkane, Zamalek hawamo kwa sababu walikuwa wanashiriki mashindano ya rede barani Afrika na sio mashindano makubwa.
Shirikisho hiyo.
Shirikisho ni rede barani Afrika kwa mujibu wa FIFA na kwa mujibu wa CAF. Ndio maana timu zote za shirikisho katika gombania nyadhifa za kwenda FIFA Club World Cup hawamo.
Wametolewa
Kwa wale wote wana pointi 0
hadi hivi sasa.
Hadi hivi sasa. FIFA wametambua timu 15 bora Afrika. FIFA, Yanga tumo, Simba hawamo, AS Berkane hawamo, Zamalek hawamo.
Magiant tu.
Wakubwa tu. Hiyo ndo raha ya kuwa bingwa, hiyo ndo raha ya klabu bingwa barani Afrika. Atuambie shirikisho mmepata raha gani?
Na nyie mlifika finali mkatamba, mkaenda hadi Ikulu.
Hiyo tushazungumzaga kipindi kile kwa na hadhi FIFA kwa natambua. Kipindi Yanga anacheza mashindano ya shirikisho, FIFA waliyatambua. Haya mashindano ya mwaka jana yaliyoisha, msimu ulioisha, shirikisho FIFA anatambua kama rede za kina dada zile mnacheza pa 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 pa. Ndio maana hawamo. Kwa mashindano ya rede hayana nafasi mbele ya FIFA.
Tayari mwalimu.
FIFA ameweka Yanga, yani ya kwanza amekuwa Pyramid, ya pili unajua amekuwa nani? Amekuwa ndugu zako wa Afrika Kusini. Nani? Mbona sahau kuna mtu ananiloga nani? Wa Afrika Kusini ambao amecheza naye finali. Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Ya tatu amekuwa nani? Ya tatu amekuwa ndugu yako National, ya nne amekuwa ndugu yako, ya tano ya nne amekuwa Mamelodi.
Wote ndugu zangu.
Wote kabingwa ndo ndugu zako. Wewe na marafiki watu wa kombe ya Malede ya shirikisho. Hao ndo wametambua hao. Hao ndo wataenda FIFA Club World Cup.
Club World Cup.
Sisi hao
Na Yanga ikiwa ndani.
ndio timu pekee ambayo inaanza kubeba kuna mashindano hayo na kubeba bendera ya nchi na kupeleka mbali zaidi Salome.
Hatari. Tutarajie makubwa zaidi msimu huu mwalimu.
Sisi mashi. Narudia tena. Msimu huu tumuombe Mungu tu atupe kibali Salome. Msimu huu